Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Natamani tujifunze somo ambalo litaubariki sana moyo wako. Somo langu linaitwa Uelewe Ulimwengu wa Roho na Utawale. Uelewe ulimwengu wa roho na utawale. Cha kwanza nataka nikwambie, mwanadamu ni roho ambayo inaishi ndani ya mwili, na kinachounganisha mwili na roho ni nafsi. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kutembea kwenye ulimwengu wa aina mbili, kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo na mwanadamu wa kwanza alianza kuumbwa rohoni, ndio akaja kuthibitika mwilini. Biblia inasema Mungu akamfanya mwanamke na mwanaume akawaita Adam. Lakini wakati wa kuumbwa tulianza kumuona Adam, ila Mungu alishamtengeneza Adamu na Hawa. Yaani Mungu alimweka mwanamke na mwanaume ndo akawaita jina lao moja inaitwa Adam. Hiyo ni Mwanzo sura ya 5. Lakini kuna mambo kadhaa inakupasa uyaelewe. Au ngoja nikusomee ndo ile andiko kwanza ndo utanielewa kwa kina sana. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wake wa 3. Waefeso 1:3. Kala bashanta bakanta bladia. Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa kumbe mimi naye tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Baraka zote unazozihitaji ziko rohoni. Baraka ya mume, baraka ya mke, baraka ya nini, baraka ya biashara, baraka ya nini, baraka ya utumishi uliotukuka. Vyote viko katika ulimwengu wa roho. Tumebarikiwa tayari. Kwa maisha yetu yameshaandikwa. Ukuu wetu umeshaandikwa. Ubora tutakavyotumika, tutakavyokuwa umeshaandikwa tayari kwenye ulimwengu wa roho. Lakini Baba anasema katika ulimwengu wa roho. Kala bashanta bakata balagada. Tumebarikiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa kumbe baraka zetu zinaanzia rohoni, kabla hazijazilika mwilini. Kabla hujapata gari mwilini, ujue hiyo ngoma imeanzia rohoni. Ulimwengu wa roho ni nini hasa? Ulimwengu wa roho ni eneo au ni mahali ambapo roho zinafanya kazi. Roho zinafanya kazi, roho zinakutana na roho zinafanya maamuzi. Wewe kama mwanadamu una uwezo wa kufanya maamuzi juu ya maisha yako kwenye ulimwengu wa roho. Na nataka nikwambie hivi, kabla mtu hajaanza kufukuzwa kazi mwilini, huwa anaanza kufutwa kazi kwenye ulimwengu wa roho. Huku mwilini inakuwa tu ni matokeo. Kabla mtu hajafa anaanza kufa rohoni. Rohoni kuna indicator, roho yake inaambia you will die. Unakufa. Na unashangaa kuna huyo mtu baada ya kusikia hiyo indicator rohoni, kuna hali ya ukakasi kwake inakuwepo. Unasikia nimekosa amani. Wengi waliopata ajali, kabla ya kupata ajali walianza nimekosa amani, yani sijisikii kwenda, sijisikii. Analazimisha kwenda, analazimisha kwenda, kumbe tayari watu rohoni walishamtengenezea ajali, na kupitia hiyo ajali wataivuna roho yake. Ulimwengu wa roho unatawaliwa na watu wanaouelewa ufanisi, wanaoelewa utendaji kazi wa ulimwengu wa roho, na sio tu kuelewa, na wanaotenda kwa ufanisi, ndio ambao wanatawala. Nataka nikwambie hata fedha zinaanzia rohoni. Fedha ni jambo la kiroho. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Kumbe fedha na dhahabu ni mali yangu ya Mungu, na Mungu wetu ni roho. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, fedha na dhahabu ni jambo la kiroho. Na ndio maana kuna mtu anafanya kazi, anapata fedha, fedha haikai, fedha inamkimbia. Na ndio maana kuna mtu anaweka kitu kinaitwa chuma ulete, kinavuta hela, kwa sababu hela ni kitu cha roho. Ndio maana hela inaweza ikahama kutoka kwa mtu fulani kuja kwa mtu fulani. Na ndio maana kuna mtu anaenda kwa mganga anatoa kafara ili apate hela. Kwa sababu gani? Fedha ni jambo la kiroho. Madeka skapra katamala tamala garausia.
Nataka nikwambie ukweli. Watu wengi wakitaka wawafunge watu kwenye nafsi zao, kwenye nini, wanaanza kuambia usiombe ombe sana, usiende sana ibada, kwa sababu wanajua ukienda ibada utayavuruga maisha yao. Kama wao wametajirika kupitia manguvu ya giza, ukienda ibada utaharibu maisha yao. Ndio maana kuna wafanyakazi wa ndani baada tu ya kuokoka, mama wenye nyumba, baba wenye nyumba wanasema hakuna kwenda kanisani, ama zako ama zangu. Kumbe akienda kanisani kuna vitu anaviharibu, kwa sababu ni jambo la kiroho. Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupe nguvu ya kupata utajiri. Kuna watu wanasema we muongo. Subiri nikwambie, taifa la Marekani lina uchumi mkubwa kwa sababu tu chache. Sababu ya kwanza, Marekani ilikuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yamejaa Ukristo. Ukizungumzia watu wengi waliotembea na Mungu wametokea Marekani. Kwa Marekani kuwa na hela sio jambo la bahati mbaya. Kuna nguvu za Mungu ziliwekezwa kwa kiwango cha hali ya juu Marekani. Uingereza hivyo hivyo. Mataifa mengi ya Ulaya yalikuwa ni mataifa ya Kikristo. Haleluya. Unasema oh, mataifa ya Kiarabu mbona ni ya Kiislamu? Kama ndio utakuwa ndio unafahamu, mataifa ya Kiarabu ni mataifa ambayo ni uzao wa Ishmaeli. Nataka nikwambie ukweli, ni uzao wa Ishmaeli. Na Ishmaeli alibarikiwa kwamba atakuwa mkuu. Sina muda wa kwenda huko kuelezea shetani alivyoweka hila. Hila manake ni akili ya juu sana iliyolaaniwa, iliyowekwa na adui. Sababu adui alikuwa anatafuta mtu ambaye atabarikiwa na atamtumia. Kwa hiyo akamshawishi Sarai amwambie Ibrahim, zaa na kijakazi wangu, sababu anajua huyo kijakazi ni damu ya Ibrahim, atabarikiwa tu, na akibarikiwa hata yeye shetani atafaidika na kubarikiwa, kwa sababu huyo mtu atatengwa mbali na Mungu aliye hai. Kwa hiyo ataanza kutafuta mambo mengine. Na nataka nikwambie, mambo yote unaona duniani yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kabla ya kuachwa mwilini na mpenzi wako, ulianza kuachwa rohoni. Kabla ya kuwa unaanguka anguka na mazinaa, ulianza kupigwa mwamba rohoni. Kinachotokea mwilini ni matokeo ya kilichopangwa rohoni. Kinachopangwa rohoni hakiwezi kuzuilika mwilini. Mwanafunzi kabla ya kufeli mwilini huwa anaanza kufeli rohoni. Makabala soprana kalagadosia. Nataka nikwambie, mtu yote kabla hujaanguka dhambini, hujaingia mahusiano ya mchongo, huwa ulianza kuchafuliwa rohoni. Na ndio maana imekupasa ukae na Bwana. Ndio maana imekupasa ukae na Mungu aliye hai ili asaidie maisha yako. Ni Mungu pekee ndo anayeweza kukutoa hapo. Ni mkono wa Mungu aliye hai. Bila Mungu huwezi ukatoka. Amua sasa kuwa mtu wa rohoni. Amua kuelewa ulimwengu wa roho. Natamani niendelee, ila natamani niishie hapa kwa leo. Usikose audio. Watu wengi wanaanza kunyongwa rohoni, wanaanza kuachwa rohoni, wanaanza kufundwa, kwa sababu ulimwengu wa mwili ni matokeo tu, kazi yake ni kupokea kilichoamuliwa rohoni. Na shortcut ya kuamua vitu rohoni ni maisha ya maombi. Unapoomba unaamua mambo rohoni. Unapoomba unaamua huduma yako iwaje rohoni. Unapoomba unatengeneza stamina, unatengeneza nguvu ya kutamka vitu na vikatokea. Unapoomba unatuma ujumbe kwenye watoto wako utakaowapata wasiwe mashoga. Unapoomba unatuma ujumbe kwenye kizazi na kizazi kwamba kwenye huu uzazi wangu sitatoa kahaba. Unapoomba makatabakantabalagalagada, maombi yanashepu mambo yaliyopangwa rohoni. Hata kama mtu alipanga kwenye ulimwengu wa familia yako iwe ya ovyo, lakini kupitia maombi unaweza ukabatilisha kwa jina la Yesu. Maombi yanatengeneza future mpya, yanatengeneza future bora iliyovunjwa na adui nyuma. Maombi yanaweza yakatengeneza jambo lililoharibika kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu shetani, vita kubwa ya shetani sio kusoma tu neno. Vita kubwa ya shetani ni kuomba. Kuna watu wengi wanasoma neno ila wengi sio waombaji. Kuna watu wengi wanataka kuomba ila hawawezi kuomba. Wanaamka usiku kuomba lakini miao inakuwa mwingi na wana, kwa sababu gani? Vita ya kwanza ya mtu na Mungu, vita ya kwanza kati ya mtu na shetani ni mtu akose wakati na Bwana, akose muda wa maombi na Bwana, akose muda wa kuongea na Bwana, akose ushirika wa ndani wa maombi na Bwana. Mtu akiukosa huo ushirika, maisha yake yamevurugika. Ulimwengu wa roho Unaamua hata kiwango cha uchumi utakachokuwa nacho. Nimekwambia Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Kumbe hata utajiri hauwezi kuupata hivi mpaka uwe na nguvu za kiroho. Utajiri ni swala la nguvu za kiroho. Ndio maana kuna mtu anatoa kafara, apewi hela kwa mganga, anapewa nguvu ya kupata utajiri. Ndio maana watu wanatoa makafara ya damu ili wapate nguvu ya kupata utajiri. Mtu anamuua mwanae, anamuua babake, anamuua mama ili apate nguvu ya kupata. Kwenye haya maisha, kama hutouelewa ulimwengu wa roho, watu watatumia nyota yako, watatumia maisha yako. Nyota ni nini? Kuna mtu unaweza kuona nyota ni maisha ya baraka au maisha ya mafanikio ambayo Mungu amekupangia, ndio yanaitwa nyota. Kwa hiyo unaweza tu kusema ni maisha ya mafanikio ambayo Mungu amepanga, yale mtu anaweza akayavuruga, akayachukua, akatembea nayo. Unatakiwa uelewe ulimwengu wa roho. Mafanikio yako yanategemea na jinsi unavyouelewa ulimwengu wa roho na utakavyoweza kuutawala. Usipoweza kutawala, fedha yako haitakusaidia kujitunza. Ndio maana kuna mtu ana fedha lakini kaolewa na mume wa kiroho. Akilala anaota mtu anakuja kulala naye. Na mwingine sio mume wa kiroho. Kuna jamaa alikutongoza ukamkataa. Akasema haina shida kwa sababu mimi ni mtu wa rohoni, anakujia kwenye ndoto. Kuna kesi mtu analala na mtu kwenye ndoto, anaamka mwanamke anakuta mbegu za kiume sehemu yake ya kike. Anashangaa zimetoka wapi hizi mbegu za kiume? Na aliota tu, kumbe hakuota, ni jambo lililotokea kiuhalisia. Kutokana kuna watu ni wababe katika ulimwengu wa roho. Taka kujua ulimwengu wa roho. Mashakatamalagalaгаdosi. Usikose audio nini video ijayo nitafundisha kwa kina kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Nataka nikuombe, kama kuna mambo yote yalipangwa rohoni yakayavuruga maisha yako, kwa jina la Yesu tunabatilisha kwa damu ya mwana kondoo, na ukawe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, amen. Kama upo huna namba yangu ya WhatsApp, nitafute WhatsApp. Namba yangu ya simu ni 06 84 24 78 69, 06 84 24 78 69. Njoo inbox, nitakutumia vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Uelewe Ulimwengu wa Roho, nimechambua sana, nitakutumia hicho kitabu. Pia utapata mafundisho mengine Telegram na kadha wa kadha, ili yakubariki sana. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, amen. Hallelujah.